Rafiki yangu mpendwa, tuwe na moyo wa shukrani, moyo wa kumwambia Mungu asante, hata kama unapitia shida, hata kama unapitia challenge, hata kama kuna vitu haviendi sawa sawa kwenye maisha yako, lakini tunatakiwa tuwe na moyo wa shukrani. Unajua wewe kisi unajiona pale unateseka, yani ndoa magumu inapita, wakati uko nalia kwa ajili ya ile shida za ndoa, kuna mtu iko na kuona anatamani akuwe naye kwenye ndoa kama wewe. Wakati uko naomba Mungu, we Mungu, kazi haiendi vizuri, yani shida ya kazi, kuna mtu iko natamani naye angekuwa hata na ile kazi kama wewe. Kwa hiyo wewe wakati uko najiona wa mwisho, kuna mtu uko nakuona wa juu. Unajua, wakati unamshukuru Mungu kwa ajili ya ile ndoa, hata kama kuna shida, hata kama kuna magumu, Mungu anafanya kwamba amani iingie kwenye ndoa yako, sababu tu umemshukuru. Oh, shida kwenye kazi, maana kazi haiendi vizuri, sipati tena faida. Mungu asante tu kwa ajili sababu niko na hii kazi, hata kama ina shida, hata kama ina changamoto, Mungu analeta faida, Mungu analeta kimya, Mungu analeta kile kilikuwa kinakosekana sababu ya moyo wa shukrani. Mshukuru Mungu kwa ile kidogo ambayo unaita kidogo, mshukuru Mungu. Usione tu kawaida vitu vilivyoenda kwenye maisha yako ukavionaona tu kawaida. Kuwa na moyo wa shukrani hata kwa mabaya ambayo unapitia. Ile mabaya inakuandaa kwa ajili ya kitu fulani. Ile mabaya iko natayarisha utukufu ambao uko mbele yako. Yusufu alikuwa na ufunuo, ndio maana hakukuwa ananungunika wakati mabaya yanatokea kwenye maisha yake. Wakati anatupa kwenye shimo, anaenda kwenye nyumba ya Potifa, anasingiziwa, hakukuwa ananungunika. Alijua ya kwamba mimi nina ahadi za Mungu, hata hii mabaya itatumika kwa faida yangu. Shukuru Mungu kwa ile mabaya, sababu inatumika kwa faida yako. Ipo siku utasema Mungu asante, sababu ulinipitisha kwenye hizi shida. Barikiwa na Yesu Kristo.